Hii ni Global TV kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, ikiwa imebaki siku moja kuadhimisha siku ya mapinduzi ya Zanzibar. Waziri wa Maliasili na Utalii Pindi Chana leo amefanya upandaji miti katika eneo la Swaswa Mnarani, katika bwawa ambalo lipo hapa jijini Dodoma, na moja kati ya speech aliyoizungumza kuhusiana na swala zima la utunzaji wa mazingira, amewataka na ameendelea kusisitiza kwamba sheria zitaendelea kufanya kazi kwa maeneo yote ambayo serikali imeyatenga na ambayo yamekuwa yakizuiliwa kuingizwa mifugo ya aina mbalimbali. Kumekuwa na migogoro mingi kuhusiana na wananchi kuingiza mifugo katika hifadhi, na Waziri Pindi Chana ameweka msisitizo kuwa kwamba jambo hilo serikali hawawezi kuliacha kwa sababu wakati mmoja ambao mfugaji atakuwa ameingiza mifugo katika maeneo ambayo yamehifadhiwa, yeye atapata faida mfugo wake kupata chakula na kadhalika, lakini madhara yanayotokea ni makubwa zaidi kwa nchi kukosa kuharibika kwa mazingira pamoja na mfumuko wa tabia nchi ambao umeendelea kutokea. Lakini akasisitiza pia bado kuna watu wamekuwa wakifanya kilimo cha kuandaa mashamba kwa kuchoma mashamba yao bila kuzingatia kuandaa kwa kuangalia kuzingatia mambo ya kitaalamu. Amesisitiza kwamba wananchi waache kufanya hivyo kwa sababu kinachotokea shamba la miti lina miti ambayo imekuzwa kwa miaka 18, lakini kupotea kwake inatumia dakika 2 ama siku 2 tu kuweza kupotea. Hii ni Global TV kutokea hapa Dodoma, makao makuu ya jijini Dodoma, na huyu hapa Waziri Pindi Chana akielezea zaidi.
Ni makubwa. Katika miti hii na misitu kuna vyanzo vya maji, na tukipata uhakika wa vyanzo vya maji, tukiwa na maji ya kutosha, manake kilimo kinakwenda. Swala la umeme tunatumia nishati ya maji inakwenda. Swala la afya, kukiwa na maji ya uhakika kutoka katika miti misitu hii inakwenda. Swala la viwanda, ukiwa na uhakika wa masuala ya umeme ambayo inatokana kwenye misitu inakwenda. Kwa hiyo ni jukumu letu leo hii Watanzania tupo milioni 61, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunapanda miti kwa wingi. Mwambie jirani yako tunapanda miti kwa wingi. Tunapanda miti kwa wingi. Ndiyo, misitu ni uhai na tukiilinda na yenyewe itatulinda, lakini namna yoyote ya kuachia ni gharama. Kwa hiyo tunavyoadhimisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na tunasema mapinduzi, mnaitikia daima mbele. Haya, twende mapinduzi, daima mbele. Mapinduzi daima mbele. Asanteni sana. Kwa hiyo tunasherehekea sherehe hizi muhimu za mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na huu ndio muungano wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira kwa kuratibu zoezi hili muhimu. Sisi wizara tumedhamiria kupanda miche isiyopungua milioni 22 mwaka huu. Lakini si hilo tu, miche isiyopungua milioni 16 hiyo tutagawa katika halmashauri mbalimbali. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Tumerejesha katika halmashauri zinazopanda miti takriban bilioni 1.2 katika halmashauri zisizopungua 36 kwa ajili ya zoezi tu la upandaji miti. Upandaji miti oye! Lakini niungane na wasemaji waliopita, Mheshimiwa Diwani, Naibu Katibu Mkuu, niungane kabisa na Katibu Tawala wa Dodoma kutunza miti, lakini pia kuendelea kuutangazia umma kwamba ni wajibu wetu kutunza miti tuliyopanda, ni wajibu wetu kulinda misitu na mazingira. Hivi sasa kumekuwa na changamoto ya swala zima la mifugo. Kwa hiyo mifugo haipaswi kuingizwa kwenye hifadhi zetu. Hifadhi zetu lazima tuzilinde. Unapoingiza mfugo wakati ule, anayenufaika ni yule mfugaji tena kwa wakati huo. Lakini kizazi kinachokuja kitatuhoji kwamba iweje leo maeneo haya yamekuwa na ukame. Tunahitaji maji ya kutosha katika mradi wetu mkubwa wa Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power. Maji haya ya kujaza katika mradi huo Ambao ni uhakika wa nishati nchini yanatoka katika vyanzo mbalimbali. Na maeneo hayo yote tunahitaji miti ya kutosha. Tunahitaji kulinda misitu. Kwa hiyo tukumbushane, misitu hii tunaitunza kwa sheria tulizojiwekea. Kwa hiyo ni marufuku kuingiza mifugo katika maeneo ya misitu au ikala miti iliyopandwa. Lakini vile vile tuna changamoto ya swala zima la moto. Moto jamani, moto imekuwa ni moto. Moto imekuwa moto. Ndio. Kwa hiyo lazima tuendelee kukumbushana shughuli mbalimbali za binadamu. Na hivi sasa tunaandaa mashamba, tutumie njia mbadala. Tusiandae mashamba kwa kuwasha moto, maana moto ukihama kwenye upepo, ukihama kwenda maeneo mengine unapata hasara kubwa. Unaweza ukawa umepanda miti yako miaka 18, lakini moto ukiingia ndani ya siku moja, siku mbili ni hasara. Kwa hiyo niombe sana Watanzania wenzangu, tushirikiane kutunza mazingira, kutunza misitu. Tukiitunza na yenyewe itatutunza. Tumerithishwa,
tuwarithishe.
Ndio. Tupande miti sasa hivi mvua zinanyesha, miti ya kutosha, miti haihitaji mbolea ndugu zangu. Tupande kwenye maeneo yote, kwenye mashule, sekondari, primary, taasisi, kunakuwa na migogoro ya mipaka. Weka miti hapo. Weka miti ya kutosha, kila mtu anajua mpaka. Shule za msingi, zungusha miti katika maeneo ya shule kuonyesha mpaka. Shule za sekondari, magereza, piga miti hapo. Tunayo miti ya kutosha, nasari za kutosha. Kila wilaya tuna eneo ambalo tuna shamba la vitalu vya mbegu za miti. Kila mkoa tunayo maeneo ya kutosha. Hatuna uhaba kabisa wa mbegu za miti. Mungu ametujalia sasa mvua zipo za kutosha. Tuna maliasili za kutosha nchini. Kwa hiyo tukae katika mkao wa kujipanga. Miti ni uhai.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.